Karibu karibie katika chaneli ya Kwetu Sote, Kilele cha Ufahamu, inaongozwa na mimi Mwalimu Al Habib Yahya kutokea viunga vya Dar es Salaam, Tanzania. Na mada ya leo, dalili ya kupona na kuokoka. Ni dalili ipi itakujulisha kwamba nimeanza kupona shida ambayo nimeenda kwa mganga? Wengi wanaenda kwa watabibu, kwa mashehe, na malalamiko yamekuwa mengi kwamba kuna watu wanalalamika hawaponi, hawafanyeje. Hasa kuna vitu vingi vinafelisha, kikubwa ni uelewa. Kuna watu wengi wanashindwa kuelewa kuna kupona uchawi na kupona maradhi uliokuwa unasumbuliwa, kwa sababu inaweza ikawa sababu inayosababisha wewe ushindwe kupona maradhi yako ikawa ni uchawi. Sasa uchawi unaweza kuwa umeondolewa, alafu ndio utafute dawa ya yale maradhi yanayokusumbua. Kuna mtu amerogwa, anajisikia anaumwa dalili labda za UTI au dalili za malaria, dalili za kisukari, lakini akienda kupima hospitalini vipimo havionyeshi yale maradhi, anaonekana buheri wa afya. Sasa kumbe kuna wakati unaweza ukatibiwa uchawi, ukaenda hospitali yale maradhi yakaonekana, ukatumia dawa na ukapona. Kwa hiyo nimeandaa dalili 5, dalili 8 na zaidi ikiwezekana, zenye kukufahamisha kwamba jamani umepona. Dalili ya kwanza, kupotea kwa maumivu yasiyo na vipimo. Hii ni dalili ya kwanza. Kama ulikuwa unaumwa kichwa kisichoisha mgongoni au viungo ambavyo ukienda hospitalini na maradhi ambayo hayaonekani katika microscope, yani darubini, lakini ukaona maumivu yametoweka kabisa au unajisikia mwepesi, ni ishara kuwa umepona. Au ukaenda kupima ukajikuta tayari vipimo vinaonesha yale maradhi, ni ishara kwamba tayari umetibika huo uchawi. Dalili nyingine, kurejea kwa nguvu za mwili. Kama wakati unaweza kutibiwa, kabla hujaweza kutumia dawa, kabla hujaweza kufanyia hivyo visomo, ulikuwa una mauchovu, lakini ghafla uchovu ukapotea au ukapungua, bila shaka utakuwa dawa zimekusaidia. Hasa katika nyakati za jioni au asubuhi, ukiona hali yako imerudi ya nguvu, hauchoki au huoni uvivu kufikiria, basi elewa kwamba umepona. Jambo jingine, utulivu wa kisaikolojia na utulivu wa nafsi na akili. Kupotea kwa hofu na wasiwasi, kwa sababu mtu akiwa anasibiwa na uchawi, wasiwasi na hofu ndio huwa inammaliza. Lakini ukiona hofu hamna, hofu ya ghafla imetoweka, ile hali ya moyo kwenda mbio hamna, hisia za kufuatiliwa, kwa sababu watu waliorogwa wanahisiji kama mtu tu akimuona kama wanaona kama anataka kuwaua, yani watu ni kana hofu hofu tu, hata barabarani wanageuka nyuma. Ukiona unahisi kawaida, ujue uko vizuri. Lakini pia ukipona unajikuta una amani ya ndani, ujasiri na akili yako imetulia, hauna mashaka yoyote. Lakini hasira na mabadiliko ya tabia kuisha. Kama mgonjwa ulikuwa unakaribisha au unasababisha ugomvi, mahasira, unachukizana na watu wako wa karibu, hamu ya kujitenga bila sababu za msingi, unajiona umerudi katika hali yako ya kawaida, unapendana na marafiki, watu wanakupenda, ni ishara kwamba umekaa vizuri. Lakini pia usingizi wa amani na ndoto safi. Kuna watu wanakosaga amani katika usingizi, yani hata ujue anaogopa nini usiku, ujue anaogopa nini. Lakini ukiona kwamba upati mandoto ya kutisha, ni moja ya ishara kubwa sana kwamba umepona. Kama ulikuwa unaota unalishwa mavitu usingizini, unakimbizwa na wanyama wakali, unaanguka kwenye mashimo makubwa, unaingiliwa kimwili, ndoto hizi zote kama zitatoweka ni isharati kwamba umepona. Kupata usingizi mzito wa amani, usingizi mzuri. Lakini sio unakuwa umelala hata hujui kama ulilala, ukiamka ndio umechoka kama ulitoka kazini, sio kupumzika tena. Hiyo inakuwa manake wewe bado una matatizo. Lakini kutoamka kwa mshtuko, kutokuamka usiku wa manane ukiwa umetokwa na mijasho mingi na ukiwa na bumbuazi, kupooza kwa viungo ghafla, sleep apnea, kama kuna kitu limekulalia mgongoni, lakini ukianza kuona uko vizuri, haya mambo ya kuhisi kitu kimekukalia yameondoka, basi elewa kwamba umepona.
Lakini mambo kuanza kunyooka, riziki inafunguka, unaanza kuaminika, unaanza kuonekana mtu kwenye jamii, at least unaonekana watu kama watu, nuksi zinaondoka, migogoro kila mara kwenye familia, mambo yanakaa vizuri. Ukiona mambo yako ya kiuchumi, mahusiano yanaanza kunyooka, mahusiano mazuri na jamii yameanza kurudi kwenye mstari, milango inafunguka kwa wepesi, ishara kuwa kile kifungu kimeondoka, ni ishara kuwa kile kifungu kimeondoka. Lakini pia mwili kukubali tiba ya kawaida. Kama ugonjwa huo ulikuwa umesababishwa na uharibifu wa kichawi na umetumia dawa nyingi ukawa hauponi, lakini unaweza ukatumia dawa ndogo na mwili ukakubali, hata kama dawa hiyo imetoka hospitali. Hata kama dawa hiyo umetoka hospitali. Kwa hiyo ndugu zangu, kalilini kwamba haya ni mambo ambayo ukiyaona yamejitokeza, basi ni dalili kwamba umeanza kupona au umepona.